Umurage TV.
Mtatuambia majina zenu na mtuambie kazi ambazo mnazifanya.
Kwa majina mimi ni Edmond Chivava, niko mfanyakazi kwenye shirika APEDIC.
Asante. Tunaona kama mnaandaa michezo hapa Minembwe. Mna lengo gani kwa kuandaa michezo hii?
Sisi kama muungano wa APEDIC tuna lengo ya kuita vijana ili waweze kufurahi pamoja kwa ajili ya amani, kwani sisi kama APEDIC tunasema hakuna maendeleo bila amani, na hivyo hakuna maendeleo bila amani. Tulinire ya nchi na sisi maendeleo ni leo, hapana kesho, ni leo. Tumewaza ya kuwa leo vijana wakitumika itatusaidia ili Minembwe iweze kupanda juu zaidi.
Ndio, mna ujumbe gani wa kutolea raia wa Minembwe wa kabila tofauti ambao wanaishi hapa?
Raia wa Minembwe kabila zote tofauti tunawaita ili waweze kuja tena katika mwingini, waweze kuishi pamoja, waache mambo ya mizozo, mambo ya kupigana, kwa kuwa haitatuletea amani, haitatuletea maendeleo. Tunalomba waweze kuja watumike pamoja ili tuweze kupata maendeleo yenye tuko tunatafuta.
Radio Television au Umurage, tunawashukuru sana.
Asante.
Za umukino w'akabumbu mwari murimo uyu munsi, nimwe mwatanye intsinzi, murumva ibyishimo bimeze gute?
Turishimye cyane, turanezerewe kuri victoire tubashije gutwara uno munsi. Bibaye bwa mbere mu mateka dutwaye igikombe hano mu Minembwe.
Iki yateguye iri tsinda cyangwa se iyi competition mushobora kuyisaba iki?
Dushobora kuyisaba ngo yongere kandi iduheze ikindi gikombe, kuko bizadufasha cyane kugira ngo abajene duhure kandi tugire dukore n'amaendeleo cyangwa amahoro yongera
Nk'iyo muri mu kabumbu mubona nta kibazo mufitanye n'andi moko kuko bisanzwe?
cyane Tubona ko turi bamwe kabisa.
Aha.
Sana sisi kama ekipe FC Madegu, ekipe ya Centre, tunashukuru sana kuona kabisa leo tunacheza mchezo wa furaha, mchezo wa amani, mchezo wa upendo, pia ni mchezo wa kutupatanisha.
Aha.
Hata kama sisi tulishindwa, lakini kabisa tulipambana kwa upendo na kwa amani. Tunashukuru pia kikundi yetu ya Pedike ambayo inaendelea kutupatanisha na inaendelea pia kuturudisha tena kama kawaida kwa upendo yote na amani hapa kwetu Minembwe. Tunashukuru.
Mnaweza lomba nini shirika la Pedike ili kuendelesha mchezo kama na hii?
Bo shirika la Pedike tunaweza omba kwa kweli waendelee kabisa kutushirikisha kwa sababu inaonyesha amani na upendo kwa kila kabila zote na kwa kila watu ambao wanaishi hapa kwa mji wa Minembwe.
Asante.
Wakongomani tunasumbukia pamoja. APEDIC inasema kama tuache mambo ya mizozano, tuishi na amani, na ndio hivyo tuliongea kwa kikao hiki cha APEDIC.
Kuna recommandation ambazo mnaweza mkalomba shirika la Pedike?
Ndiyo tutalomba kwa shirika kama ni ufugaji na ulimaji, lakini baadaye kufika hapa kwenye tunafika tukakuta haiko hivyo, si mambo ya walimaji au wafugaji, ni mambo ya ngazi zihusika ambazo hazipendi tupate amani. Ngazi zikishughulika kwa hii mambo ya vita, vita vinaweza vikaishi, lakini hivi wao hawataki vita iishi. Sisi kwa Kinyamurenge, Wafulero, Wabembe, Wanyindu tulikuwa fasi moja, tunaishi hapa kwetu milima mirefu na milima mifupi, tulikuwa tunaongea lumoja, tunachangia kila kitu, lakini tangia hii vita ilichomoka mpaka leo hatujue ni nini. Hawa ndugu zetu wa Kifuliru, wa Kibembe, wa Kinyindu, wa ndugu zangu wapenzi, mkae pamoja, tukutanane fasi moja, tuongee, tujue hii vita ni vita gani, kwani vinatusumbua sisi wote. Sisi Wanyamulenge hatusumbuke eti Wafulero ni Wawema. Itusaidie na ifike Lulenge, ielezee wa ndugu zetu wenye wiko Lulenge, kusudi tuonane nao, tuongee nao mzuri, tuishi na amani, sisi tunaishi nao.
Asante. Ndio, kuna ile ambayo wanaita piste de solution ambayo mmegusia, mmeona ni nini ambayo inaweza ikaleta amani ya kudumu ndani ya makabila tofauti ambayo yalikuwa akiishi ndani ya milima hii.
Ni facteur nyingi, ni mambo mengi ambayo inaweza leta marudiano au ile umoja tena na ujenzi upya wa amani kwa hii milima mirefu. Ni mambo mengi, lakini recommandation kubwa Ni kwa watawala. Watawala wanaweza saidia ngazi za juu, implication ya serikali kwa hali ya juu kuweza kutafutisha namna ya kuweka watu pamoja, na inawezekana. Inawezekana, si kitu kigumu kudésarmer hii ma groupe arme na kurestaurer autorité de l'État.
Autorité de
Inakuwa pale, watu wote watatii serikali na watu wote watanyamaza.
Muna recommandation ya kuambia shirika hili la PEDIC ambazo limeandaa kikao hiki?
Recommandation yenye tumewaambia ni kuendelea kufanya hiyo plaidoyer kwa maorganisation kubwa kubwa zingine na hata kwa ngazi zingine za juu za utawala ili watu waendelee kutumia.
Tamani amani irudie, kwa kuwa ngambo zote kuna maconséquences, na kwa hiyo kuna solution tatu zenye zimepaniwa. Ya kwanza ni kuomba serikali ya Kongo iweze kujouer rôle yake, na kupenda kujouer rôle yake ni kusema inapashwa kukuwa baba, inapashwa kamata jukumu ya kuweza kulinda raia na mali yake. Jukumu ya pili, l'État ikikamata jukumu ya kukuwa baba, watu kama vile wakaaji wataweza pia kuzungumuza, na mazungumuzo haitachukua wakati ya mingi, kwa kuwa l'État atakuwa alipana mot d'ordre yake. Na mwisho wa participant walilomba kuweze kuwa déploiement ya force ya FARDC ngambo zote, kwa kuwa kuko concentration ya FARDC ngambo ya Minembwe, lakini ngambo ya secteur ingine FARDC haifiki. Inaonekana sawa vile FARDC inabana ngambo moya na ngambo ingine wanabachia libre circulation ya gestion ya kufanya yote wanapenda. Njo solution tatu zenye kwa mkutano wetu wa leo, kwa journée yetu ya réflexion ya leo tuliweza kuzungumza.
Umurage TV.